Ndugu wanahabari, habari za leo, habari za jioni. Kwa jina naitwa Sadiki Godigodi, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation Taifa. Tumekuiteni hapa kwa jambo muhimu mahususi kabisa kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, bila kujali itikadi za vyama, bila kujali itikadi za kiimani, bila kujali ukabila wetu. Lakini tunachotazama ni umoja wa nchi yetu na wapi nchi yetu inakwenda chini ya rais tuliye naye kwa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi, tumekuteni leo hapa tarehe 20 mwezi wa 9 kuzungumzia jambo moja ambalo ni muhimu kwenye jamii yetu ya Kitanzania, na tumekuwa na utaratibu huu wa kuzungumza na waandishi mara kwa mara pale linapotokea jambo au jambo lolote linalokuwa ni tatizo kwenye nchi yetu ambalo tunaweza kulitolea mwelekeo au ushauri kama viongozi katika nchi hii. Taasisi ya Tanzania Peace Foundation ina viongozi mbalimbali wa kada mbalimbali hapa nchini, wakiwemo wadau wa amani. Katika siku za hivi karibuni, wananchi walitoa malalamiko katika suala ambalo limekuwa na uwigo mpana sana, swala la tozo la miamala ya kielektroniki, wakionesha kuwa tozo hizo zimeongeza mzigo kwao. Serikali ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan iliahidi kufanyia kazi maoni ya wananchi waliotoa, na hii leo imetekeleza ahadi, ambapo kufanya jambo hili ni ishara ya imani ya mamlaka tuliokuwa nayo ya kusimamia ahadi walioitoa ya kufanyia kazi maoni ya wananchi. Lakini pia kiongozi bora ujali maoni ya watu wake, sio ili mradi tu kiongozi. Kiongozi bora ujali maoni au ushauri kutoka kwa watu wake anaowaongoza. Na hii ameonesha kwa vitendo kuwa yeye ni msikivu na anajali maisha ya watu wake. Yaani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajali maisha ya Watanzania kwa maana ya kusikiliza maoni yale wananchi waliokuwa wakilalamika kuhusu swala la tozo kuwa ni mzigo kwao. Hii leo serikali iliahidi kwamba itashughulikia jambo hilo, na leo hii tunavyozungumza tayari wameshughulika na jambo hilo. Sisi viongozi tunaamini utoaji wa maoni yanayoijenga nchi yetu siku zote husikilizwa na mamlaka, na ndiyo maana tunaendelea kuwaasa wananchi kutumia busara katika maoni yao ili kutoa fursa kusikilizwa na mamlaka husika. Kwa maana katika yale maoni ambayo tunayo sisi, ni vema wananchi wakatumia busara kuwasilisha maoni yao ili zile mamlaka husika ziweze kuchukua maoni hayo na kuyafanyia kazi. Na kwa viongozi au kwa kiongozi ambaye anajali jamii yake, mara nyingi hubeba maoni hayo ya busara na kuyafanyia kazi, kama hii leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyobeba maoni, alivyoahidi wananchi kwamba watafanyia kazi swala hili ambalo wananchi waliona kuwa ni mzigo la swala la tozo, leo hii hatimaye limefanyiwa kazi. Kama kuna Watanzania hawana habari, basi swala hili tayari mamlaka husika limeweza kulifanyia kazi. Mwisho, tunatumia fursa hii sisi kama viongozi kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa usikivu wake aliouonesha kwa Watanzania, utendaji kazi wake uliotukuka tena uliojawa na hofu ambayo nadhani hii ni hofu ya Mungu, kwa sababu huwezi kutenda katika mambo ambayo ni makubwa ya kuonesha kujali wananchi kama haujapata mwongozo wa kimungu. Kwa hiyo hii maana yake amepata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hatua hii adhimu aliyoichukua, sisi viongozi tunamuombea aendelee kutuongoza kwa hekima na busara, na Mungu amtangulie katika majukumu yake ya kinchi, yeye pamoja na familia yake na viongozi aliowateua ambao wanamsaidia katika majukumu ya kinchi. Swala hili ndugu zanguni ni swala ambalo sasa tunaona tunakwenda vizuri, na tuna kiongozi ambaye ni shupavu, tuna kiongozi ambaye anatuonesha kweli njia kwamba yeye ni kiongozi na anaweza kutuvusha katika bahari ambayo ina kina kirefu.
Na huu ndio mfano kwa wale ambao ni wasomi kuona kwamba tuna kiongozi ambaye anajali haja za wananchi, anajali zile ushauri ama yale ambayo wananchi wanayaona ya kwamba ni tabu kwao, basi yeye Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano wa kujali matukio hayo au mashauri hayo ambayo yapo katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawashukuru Watanzania kwa kuonesha hili, lakini pia wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Waziri kwa kubeba mzigo huu na kuonesha kwamba yeye pia yuko tayari kuwa mtiifu mbele ya mamlaka iliyomteua kutii katika yale ambayo ni maoni na ushauri kwa wananchi, kama vile ilivyoonyeshwa. Kuna mahala ambapo tozo zimeondolewa, kuna mahala ambapo imepunguzwa tozo hiyo kwa maana ya kuleta unafuu ambao hautokuwa na malalamiko kwa wananchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe afya, azidi kutuvusha katika mambo ambayo ni muhimu katika taifa letu. Asanteni na kushukuruni sana. Ni mimi wenu katika taasisi ya Tanzania Peace Foundation, Sadiki Godigodi, lakini nao viongozi hapa, naye mwenyekiti wa Kinondoni ambaye ni Sheikh Abdul Samad, lakini pia naye mshauri katika ofisi ya Tanzania Peace Foundation, Sheikh Ali Sharifu, lakini pia na viongozi wengine ambao tunao hapa. Na kushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.